Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Mei 29, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, licha ya klabu ya Yanga kupoteza mchezo wa nyumbani wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa magoli 2-1 dhidi ya USM Alger, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema hawezi kuahidi kuja na kombe, lakini anaamini wanayo nafasi ya kushinda mchezo wa pili nchini Algeria utakaopigwa Juni 3, Yanga wakihitaji ushindi wa magoli 2-0 kutwaa taji hilo. Naye kocha wa USM Alger Benchika Abdelhak amesema mechi ya marudiano itakuwa ngumu, kwani Yanga watakuwa hawana cha kupoteza na watacheza wanavyojua ili kusaka matokeo. Na vurugu zilizotokea uwanjani jana zilizosababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi 30, lakini hadi leo asubuhi majeruhi waliobaki hospitali ni 10 tu, wengine 20 walisharuhusiwa baada ya hali zao kuimarika. Na msimu wa ligi kuu nchini England umefikia tamati, huku mshambuliaji wa Manchester City Erling Braut Haaland akitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu, mchezaji bora chipukizi na pia ndio mfungaji bora akifunga magoli 36, huku kiungo Kevin De Bruyne akitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu na David De Gea akikabidhiwa tuzo ya golikipa bora. Na timu ya Leicester City na Leeds United zimeungana na Southampton kuwa timu zilizoshuka daraja baada ya kumaliza katika nafasi tatu za mwisho. Na waliomaliza nafasi 4 za juu ni mabingwa Manchester City, Arsenal, Manchester United na Newcastle United watakaoshiriki ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Casemiro amefunga magoli mangapi na Manchester United msimu huu? Najibu ni Casemiro amefunga magoli 5 tu Manchester United msimu huu, magoli 4 ya ligi kuu na moja la EFL Carabao Cup. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Hassan Luther, Jackson Nicolaus Jimmy na Jubilee Emmanuel. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Lionel Messi ametwaa mataji mangapi kwa ngazi ya klabu hadi sasa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Mauricio Pochettino hatimaye ametia saini mkataba wa miaka 3 kuwa kocha mkuu mpya wa Chelsea, mkataba utakaofikia tamati mwezi Juni mwaka 2026 baada ya kufikia makubaliano na uongozi wa klabu hiyo wiki mbili zilizopita. Kocha Pochettino anataraji kuanza kazi ya kukinoa kikosi cha Chelsea mapema wiki ijayo baada ya msimu wa ligi kufikia tamati hapo jana. Chelsea imemaliza msimu huu wa ligi kuu England katika nafasi ya 12 wakiwa na alama 44 baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Newcastle United, ukiwa ni msimu mbovu zaidi kwa Chelsea, kwani mara ya mwisho kumaliza ligi nje ya 10 bora ilikuwa msimu wa mwaka 1995-96 walipomaliza katika nafasi ya 11 na alama 50 pekee. Na bingwa mtetezi wa Formula 1 dereva wa Red Bull Max Verstappen ameshinda mbio za Monaco Grand Prix akikusanya alama 25 mbele ya Fernando Alonso wa Aston Martin aliyepata alama 18 katika mbio hizo zilizotawaliwa na mvua. Ushindi huu ni wa 4 kwa Max Verstappen kati ya mbio 6 alizoshindana mwaka huu hadi sasa. Max sasa amefikisha tofauti ya alama 39 mbele ya dereva mwenzake wa Red Bull Sergio Perez kwenye mbio za kuwania ubingwa wa mwaka wa Formula 1. Lewis Hamilton wa Mercedes yeye alimaliza katika nafasi ya 4 ya Monaco Grand Prix akiambulia alama 13 pekee. Kwenye touchline leo tunaangazia kilele cha EA Radio Fantasy League ambapo tukio la kukabidhi zawadi kwa bingwa wa msimu lilifanyika jana Jumapili pale The Mazembe Park, Tabata Segerea, tukitazama mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger.
Bwana, Jumapili ya jana Mei 28, 2023 ilikuwa siku mahususi kwa wapenda burudani na michezo kwa maeneo ya Tabata Segerea, kwa sababu kwenye chimbo la kijanja za Mazembe Park tulikuwa tunatafuta mshindi wa EA Radio Fantasy League wa msimu ambaye amepatikana. Timu yake ni Super Strikers, jina lake ni Nasim Kajuna, amepata alama 2647, anastahili kushinda 600,000 za Kitanzania. Afike ofisi za East Africa Radio na EATV zipo Light Industrial Area Mikocheni, aweze kujikusanyia zawadi zake. Wewe ambaye unanitazama hivi sasa, kama unamfahamu Nasim Kajuna, basi aweze kufika kuchukua 600,000, ni bingwa wa EA Radio Fantasy League wa msimu. Lakini burudani iliendelea kwa watu kubashiri matokeo sahihi ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa kwanza, Yanga dhidi ya USM Alger. Yanga haikuwa bahati, wakapoteza 2-1, hivyo na nafasi Juni 3 kucheza mchezo mwingine. Rekodi inaonekana kwenye michezo 16, michezo 10, Imetoa bingwa na bingwa amekuwa ambaye anashinda michezo ya kwanza na kumaliza ugenini. Yanga ana nafasi ya kuvunja rekodi endapo akichukua ubingwa.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.